Polisi wamemkamata mwanamke ambaye anadaiwa kutumia ushirikina kuwavutia wateja kunywa pombe haramu anayopika katika eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos. Wakati huo huo, baba anayedaiwa kumpiga na kumuua mwanawe amekamatwa huko Busia. Na tupate hayo katika Matukio Majimboni na Nayoma Sampao.
Mwanaume wa miaka 29 alitiwa mbaroni katika kaunti ya Busia baada ya mwanawe wa miaka 3 kufariki kutokana na kichapo alichompa. Inasemekana mwanamume huyo kwa jina Victor Maalo alijisalimisha katika kituo cha polisi katika eneo la Budalangi baada ya kutekeleza kitendo hicho. Kwa mujibu wa mke wa mshukiwa, alimpiga mwanawe kwa sababu alikula chakula cha jioni kabla ya wakati wa kula chajio kufika. Kaunti ya Machakos, wakazi wa Mlolongo waliachwa vinywa wazi baada ya chupi kupatikana ndani ya mitungi inayotumika kuhifadhi pombe zilizoharamishwa kwa muuzaji wa pombe hiyo. Wakazi walioghadhabishwa na tabia hiyo, wakiongozwa na wanaopenda kubugia pombe hiyo, waliwaarifu polisi kuwa muuzaji amekuwa akitumia uchawi kuwavutia, na ndipo polisi wakafanya msako katika boma hilo. Mama anayeuza pombe hiyo alikamatwa huku lita 640 za pombe haramu zikipatikana wakati wa operesheni hiyo. Zaidi ya wakulima 1000 kutoka kaunti ya Baringo ambao wananufaika na mfumo wa shamba system wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kugeuza amri iliyotolewa na Kenya Forest Service ambayo inawazuia kupanda mahindi. Kenya Forest walisema kuwa upanzi wa mahindi unazuia miti kumea msituni. Wakazi aidha wanasema kuwa uamuzi huo uliafikiwa bila hata kuwahusisha na unatishia kuwepo na chakula cha kutosha. Wasichana waliovunja ungo katika eneo la Makina kwenye mtaa wa mabanda wa Kibra, kaunti ya Nairobi, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kundi la vijana kwa jina la Young Professionals Women's League kuwaletea msaada wa sodo pamoja na vyakula. Kadhalika, kundi hilo lilitoa ushauri kwa wasichana hao kuhusu hatari ya kujihusisha na masuala ya mapenzi mapema. Waliodhulumiwa kimapenzi wametakiwa kupiga ripoti badala ya kunyamazia unyama huo unapotendeka. Na katika kaunti ya Nyandarua, waziri wa maji Sicily Kariuki aliwashauri wasichana waliovunja ungo kuhusu umuhimu wa kujitunza badala ya kukimbilia masuala ya ngono. Kadhalika, ameitaka Wizara ya Elimu kuimarisha mikakati ya kuhakikisha wanafunzi wanapata ushauri wakiwa shuleni ili kujua namna ya kuwa na mienendo inayofaa. Kwa mujibu wa Kariuki, ongezeko la mimba za mapema linatokana na hali kuwa wasichana wengi hawana elimu au ujuzi kuhusu masuala ya mahusiano. Nayoma Sampao, NTV.